Na kuwa maadui wao kwa wao. Waqala Ayubu As-Sakhtiyani ahlul ahwa, anasema Ayub As-Sakhtiyani anasema ahlul ahwa kulluhum khawarij, watu wa matamanio, watu wa bid'a ambao wanafuata matamanio yao wote ni makhawarij. Waqala, na akasema innal khawarija ikhtalafu fil ismi wajtama'u ala as-sayf, hakika makhawarij wametofautiana katika majina. Ikhtalafu fil ismi, wametofautiana katika majina, wattafaqu ala as-sayf au wajtama'u ala as-sayf, na wakakubaliana katika upanga, kuondoa utiifu kwa watawala. Hivi ndivyo ilivyo tangu zamani, kusoma katika historia, majina yalikuwa ni tofauti, lakini hakika na maana ilikuwa ni moja. Waqisa ala dhalik khawarij al-asr, wale makhawarij wa sasa, au kama tulivyo inavyojulikana sasa, ile mambau al-irhab al-asri, chimbuko la ugaidi wa zama hizi. Chimbuko la ugaidi wa zama hizi utakuta machimbuko yake yanatoka kwa akina Sayyid Qutb, akina Hasan al-Banna, ndo hao hao akina Al-Maudud, akina Al-Ghazali. Machimbuko ya ukhawarij yanatoka katika watu kama hao. Kwa hiyo utakuta kwamba Al-Shabab wanaitwa Al-Shabab, lakini chimbuko lao limetoka kule kule kwa Sayyid Qutb, kwa Hasan al-Banna. Utakuta Al-Qaida chimbuko lao ni kule kule kwa Sayyid Qutb, Hasan al-Banna. Akina Daesh, Islamic State, wote hao nao pia wanatoka huko kwa Sayyid Qutb, na wana Boko Haram, na wana Jabhatun Nasr na wengineo, biikhtilafi asmaihim, kwa tofauti ya majina yao. Yani majina ni tofauti, lakini jambo lao ni hili moja. Walau ikhtalafat amkinatuhum wa buldanuhum, hata kama maeneo wanayokaa yakitofautiana na vile vile nchi ambazo wanakaa zikiwa zinatofautiana, lakini jambo lao ni hili moja, kwamba wote wanachimbuka kwa Sayyid Qutb. Na kuna baadhi ya muasasati kama vile mathala jumuiya tu, yani kuna baadhi ya jumuiya ambazo nazo ile nidhamu yake ile nidhamu hiyo hiyo ya Khawarij, lakini ukiangalia kama vile ni watu wa sunna. Kwa mfano mathalan Al-Muntada Al-Islami ambayo iko Uingereza, ni ya kitambo kidogo, ambao wao kwa shakli wakionekana kuipinga maulidi mathalan, wanaipiga raddi maulidi, wanapiga raddi mashia na baadhi ya bid'a kama za talqini wa ma ila dhalik. Lakini ukija katika masala mengine haya manhaj, kwa masala ya khuruj, hawa asururia, hawa Muntada al-Islami ndio hao hao asururia ambao wako chini ya mwanzishi wake Muhammad Sururi. Muhammad Sururi anaishi Uingereza. Huyu Muhammad Sururi alikuwa na magazeti akiandika Majallatul Bayan, ana kitabu ameandika Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah. Lakini vyote hivyo alivyoandika utakuta kuna makosa ya kimanhaj na utakuta kuna makosa ya kiakida. Kwa mfano katika hiyo Al-Bayan, Majallatul Bayan, utakuta mwatukana maulama.
Akina Sheikh Abdul Aziz bin Baz, akina Sheikh Ibn Uthaymeen, amewaita kama ni vibaraka wa Marekani na kwamba wao hawajui fiqhi ya waqi', hawajui fiqhi ya sasa na matukio ya sasa namna yanavyokwenda. Wao wanajua fatwa za hedhi na nifasi, wanajua fatwa ya hedhi na nifasi. Ama mambo yanayotokea haya ambayo yanahitaji umma, kama mambo ya kumwaga damu na nini, mambo ya kisiasa hawayajui. Akawaita kama wao ni vibaraka. Lakini pia alipokuja kubainisha manhaji yake, akabainisha kwamba manhaji yao, akasema nahnu salafiyuna manhajan wa ikhwaniyuna, nahnu salafiyuna aqidatan wa ikhwaniyuna manhajan wa muwajahatan, kwamba wao katika itikadi ni masalafi, wanachukua itikadi ya salafu salih, lakini katika upande wa muwajaha, kupambana na serikali na manhaji yao, wao wana manhaji ya ikhwani, yani ikhwanul muslimin, ambao nayo inarudi kwa Sayyid Qutb. Kwa maana wao manhaji yao ni manhaji ya Sayyid Qutb katika aqida ni aqida ya salaf. Sisi tumeelewana ikhwata? Na hayo ni miongoni mwa mambo ambayo sisi masalafi tunatofautiana na Ansaru Sunna. Maana watu huuliza kwamba nini tofauti ya sisi masalafi na Ansaru Sunna? Miongoni mwa mambo ambayo sisi masalafi tunatofautiana na Ansaru Sunna ni hili pia, kwamba Ansaru Sunna ima wawe wote au baadhi, Ansaru Sunna ima wawe wote au baadhi yao wanashirikiana na Al-Muntada Al-Islam, na yeye Al-Muntada Al-Islam msimamo wake ndio huo. Yani wao wanaona kwamba Allah yuko juu, Allahu fi sama, lakini wakija katika masala ya nani ya ta'atu ulati al-umur, wanasema a hii hatuikubali. Na wakati ipo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa ajma alaiha almuslimu alayhi almuslimun, na Waislamu yani maulama wamekubaliana ala wujubi ta'ati wali al-amr, juu ya wajibu wa kumtii mtawala, barran kana au fajiran, sawa sawa awe ni mwema au awe ni mwovu. Katika hilo wanakataa, wanasema a. Alipokuja katika kitabu chake kile akaibainisha vizuri hii manhaji, akasema kwamba miongoni mwa manhajul anbiya, akasema kwamba manhaj miongoni mwa manhaj za mitume, kama mitume wao walikuja kwa lengo la kupambana na watawala, na dawa yao ilikuwa sio dawa ya ustaarabu, kwa maana ilikuwa ni dawa ya nini? Ya mapambano. Ukimkamata kafiri unampiga robo, unampiga ngumi. Tumeelewana mashaka wangu? Akawa ameibainisha hivyo manhaji yake. Akaja al-Allama al-Imam Rabi' ibn Hadi ibn Umayd al-Madkhali akaandika kitabu naye akakiita Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah fihi al-Hikma. Akaandika kitabu hiki kwa lengo la kumjibu Muhammad Zain Al-Abidin ambaye ni huyu Muhammad Surur. Akamjibu kwa kitabu hicho kwamba dawa ya anbiya ilikuwa na ustaarabu, na lau kama dawa ya mitume ilikuwa ni dawa ya mizozo na kugombana na hao watawala, zile barua zisingekuwa zimeandikwa kama zilivyoandikwa. Ile barua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandika kuelekea kwa Adhimu Sham, Adhimu Rum, Herakla, na akaiandika kwenda kwa Adhimu Al-Iskandariya, naona kwenda kwa akina Kisra, akina Kaisar, akina Al-Muqawqis na wengineo. Zile barua Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwabainishia, hakuambia kwamba ingieni katika Uislamu achaneni na ufalme, hakuambia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaangalia Uislamu peke yake basi, aliwalingania Uislamu na akawaambia kwamba wa an yathbuta mulkukum, kwamba mtakapokuwa mwingia katika Uislamu ufalme wenu utathibiti vizuri. Hakuambia kwamba waondokeni katika ufalme wenu, hapana, au hakupambana nao katika hilo. Alipambana nao kuhusiana na swala la kufata tauhid, kufata la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Bas waliokubali na wengine walikataa, na wengine hawakuonyesha kukubali na wala kukataa, wakawa baina baina wama ila dhalik. Na wengine wakachana barua zake, kama yule mfalme wa Kisra Irani huko Faris, yule Kisra ambaye ni mfalme wa Faris akaitana barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dawa iko hivyo. Kwa hiyo zipo baadhi ya jumuiya ambazo nazo pia ni za kisunna au zinajinasibisha na sunna, lakini zikapata tatizo la kushirikiana na hawa au zikawa katika manhaji hawa, kama vile ilivyokuwa Muntada al-Islam. Na miongoni mwa taasisi ambayo huko nyuma tunajua ilikuwa inashirikiana ni taasisi ya Muslim Youth Center, kitu kama hicho, hii Ansaru Sunna ya Tanga ambayo makao makuu iko Tanga, ya Sheikh Salim Barhiani. Na juzi juzi hapa mudir Sheikh Salim Barhiani kwamba aliwahi kuzungumza maneno kama hayo hayo ya kuitatia hii taasisi juzi juzi kariban, pale ambapo ndugu yetu Sheikh Khalfani Maaba Al-Muhammadi alipokuwa anazungumzia kuhusiana na asururia katika Masjid Ibn Baz Tanga, mtaa wa Mtimkavu, alizungumzia hii sururia, na Sheikh Abu Ahmad Muhammad Mafuta hafidhahullah ta'ala akawa ameweka taaliki kuhusiana na hii jumuiya kwamba haiko sahihi, haiko sawa katika manhaji salafi. Ndo akasimama mudiri kuwa anaitetea katika baadhi ya mitandao na baadhi ya maeneo mbalimbali, kuonyesha kwamba taasisi zipo na hilo zinalijua, yani haliko bahati mbaya. Na hii ni miongoni mwa tofauti ya masalafi na Ansar Sunna. Zipo tofauti nyingine taban, lakini miongoni mwa tofauti zake ni hizo, ni hizo. Sisi tumeelewana ikhwata? Naam, hizi ndiyo miongoni mwa tofauti za kati ya masalafi na Ansaru Sunna. Kwa hiyo hilo lifahamike hivyo. Kwa hivyo mtu anapokuwa ashakuwa salafi inabidi anyoke moja kwa moja katika usalafi wake, aachane na vile vyanzo ambavyo vimechota kwa Sayyid Qutb, kwa Hasan al-Banna. Kwa nini? Kwa sababu wao walisababisha maafa makubwa ambayo hayo maafa kila kundi ambalo linakuja miongoni mwa makundi ambayo ni ya kigaidi au ni ya kikhawariji, wakhawariji wa sasa au makhawariji wa sasa, utakuta wanachota kwa Hasan al-Banna, kwa Sayyid Qutb, kwa Al-Ghazali, kwa Al-Maududi wa ma ila dhalik. Sikuzuri Al-Ghazali yule Abu Hamid Al-Ghazali, ana namkusudia huwa Al-Ghazali wa zama hizi ambaye ni katika makhawariji wa sasa. Wa an Sufyan ath-Thawri, na kutoka kwa Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala qala al-bid'atu ahabbu ila iblis.